Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Sara Bakalalwa, karibu. Mtazamaji, unapata mbashara kupitia akaunti zetu za YouTube pamoja na Facebook kwa anwani ya ITV Tanzania. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoani Mtwara imeokoa zaidi ya shilingi milioni 31 fedha za viuatilifu za zao la korosho aina ya salfa msimu huu kwenye kijiji cha Chinyanyila, kata ya Sengenya, halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu, baada ya kubaini baadhi ya wakulima kuzidishiwa viuatilifu vingine na kuvigawa kwa wasio na mashamba.
Katika ufuatiliaji wa kero hiyo ya kwa wahusika hadi tarehe 18 mwezi wa 7 2024, jumla ya mifuko 604 yenye thamani ya milioni 31,408,000 ilirejeshwa na kuingizwa kwenye mfumo na kuigawa tena kwa wakulima waliokosa.
Wazazi wenye watoto chini ya umri wa miaka 5 wameondokana na adha ya kukaa chini pindi wanapofikishwa watoto wao katika kliniki katika zahanati ya Ndikwabie iliyopo wilayani Bariadi baada ya chama cha ushirika cha msingi kufikisha mabenchi matatu ikiwa ni sehemu ya faida ya mauzo ya pamba katika msimu uliopita.
Tulikuwa na changamoto ya kukosa na viti, kwa tunakaa chini. Tulikuwa na kiti kimoja, tulikuwa hatutoshi kukaa, tulikuwa tunakaa chini, lakini sasa mkosi hii imetuletea viti, tutakaa tutatosha.
Nashukuru kwa ujio wa viti hivi vya AMCOS. Tunashukuru sana kwa msaada wao ambao wametupatia hapa zahanati. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya kukaa chini kwa mama tunapokuwa tunakuwa wakati tunaponyonyesha na kwa watoto.
Tunashukuru sana kwa ujio wa Bikimu Amkosi Nkindwabie kwa kutuletea vifaa tiba katika hii zahanati. Maana tuna uhaba mkubwa sana wa vifaa tiba katika hii zahanati, maana tulikuwa tuna benchi moja tu.
Lengo na mazumuni la kuleta viti katika hii zahanati ili kuwasaidia kina mama pindi wanapokuja kupata huduma hapa waweze kukalia juu ya mabenchi na sivyo wanavyokaa chini. Viti hivi vimegharimu jumla ya Tanzania shilingi 200,000. Tulivipata kutokana na michango ya kijamii au ushuru wa pamba tulioupata kutoka msimu ulioisha.
Na baadhi ya viongozi wa dini wametaka Watanzania kuwa wazalendo kwa kuhakikisha wanashiriki na kujitokeza kwa wingi kutimiza wajibu na haki yao ya msingi ya kupiga kura kwa amani, huku akisisitiza wasimamizi wa uchaguzi huo kusimamia kwa haki.
Sisi kama raia ndani ya nchi hii, ninawaomba ni raia ndani ya nchi hii tushiriki kwetu kufanya namna ya kujiandikisha kwa tarehe ya upigaji kura inapofika, pamoja na kuombea, lakini tuhudhurie mara pa kupiga kura, tufanye wajibu wetu, na kila anayesimamia mambo ya haki, haki tendeke na ionekane.
Tuwe wazalendo, na moja ya uzalendo ni kuenda kuchagua na kuchaguliwa. Tujiandae katika, usipoenda ukabaki tu kuomba na hujajiandikisha na hujaenda kuchagua, ni kosa na dhambi kama dhambi nyingine yoyote. Biblia yetu inahimiza kuchagua.
Kama mwananchi wa Tanzania ni muhimu kwa sababu maendeleo ya nchi lazima yaanzie kwenye serikali za mitaa. Kwa mfumo mzima wa nchi lazima uanzie huku chini, ndio tunakuja kutengeneza kwenye nini, kwenye serikali kuu ambayo uchaguzi wake mkuu unakuwa ni mwakani. Kwa hiyo nimejiandaa tu vizuri katika ushiriki.
Kwa hiyo ninaamini kabisa huduma zote zitaenda vizuri na zitaenda kwa utukufu wa Mungu. Kiongozi wetu atuongoze. Sisi peke yetu najua hatutaweza, lakini Mungu akisimama atatusimamia na tutaweza kabisa na tutasonga mbele.
Mtazamaji, mwisho wa habari za kwa sasa. Kipindi cha Mjue Zaidi kitafuata hivi punde.